Niwashukuru sana. Heshima mliompa Dr. John Pombe Magufuli sio ndogo. Heshima mliotoa kwa madiwani wetu wote kushinda sio ndogo. Alafu katika hali ya amani na utulivu, hakukuwa na vurugu hata sehemu moja. Tunawashukuruni sana sana kina mama, tunasema asante. Lakini tulipokuwa kwenye uzinduzi wa bunge, Mheshimiwa Rais alikuja akahutubia hotuba nzuri iliyobeba matumaini ya taifa. Tunapoenda saizi hivi kutekeleza hii miaka mitano, tunatekeleza ahadi zote ambazo zimeahidiwa na Chama cha Mapinduzi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Waliofanikiwa kuona kile kitabu ni kikubwa hivi, kimebeba mambo mengi ya kuonyesha uelekeo wa nchi nataka iende wapi. Tunafahamu miaka mitano iliyopita kazi iliyofanywa chini ya rais wetu kipenzi Dr. John Pombe Magufuli sio ndogo jamani. Ilikuwa ni kazi ngumu kubwa. Saizi tunaona hizi lami zinatandaza huku. Nani alijua lami inaweza ikaja kirahisi hivi? Hapa. Hakuna aliyejua. Tuliona kama sisi huku ni watu wa kutengwa. Lakini rais wetu anasambaza maendeleo kila kona. Kwa hiyo miaka mitano naamini mabadiliko yake ni kuona wananchi wake kipato kinaongezeka kutoka chini kwenda juu. Mnafahamu sisi wote yani tathmini ya nchi yetu miaka mingi ilikuwa inaonyesha mwananchi wa chini, kila mwananchi anaishi chini ya $1. Lakini saizi angalau kidogo kimefanya nini? Kipato kimeongezeka. Hata tumetoka kwenye umaskini wa chini kabisa tumekuja angalau kwenye uchumi wa kati. Uchumi wa kati ina maana watu wanajimudu kuweza kuhakikisha wanapata chakula, wana sehemu ya kulala na vitu kama hivyo, wana uwezo wa kupata matibabu na vitu kama hivyo. Lakini tunajua kabisa swala la afya, mambo mengi yamepewa kipaumbele, majengo kwa ajili watumishi wa sekta hiyo ya afya, lakini vifaa tiba, vitanda vya kuzalia, wote tunafahamu saa hizi ukienda hospitali nyingi zimebadilika, na nyie ni mashahidi, mmejengewa hospitali kubwa ya kisasa hapo, pesa nyingi inaingia pale. Kwa hiyo haikuwa rahisi, lakini ile kuthubutu inaonyesha kweli huyu mtu ana dhamira ya kututoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na nyie ndio mabalozi wa kuendelea kukitetea chama kulingana na mambo yanayofanya nini, yanayotendeka. Na mimi ninachojua hakuna gorofa linalojengwa kwa siku moja, si ndio? Kama vile mtu ulikuwa unaenda unafyatua tofali, uzichome, uanze msingi, upandishe, uje uwezeke. Jamani, ulimaliza siku moja? Taratibu. Hata hii nchi tena tushukuru saizi spidi ni kubwa kidogo, yaani ni kubwa sana tu, sio kidogo. Kwanza nchi yetu itakuwa na maendeleo mazuri tu ya kutosha, lakini tuendelee kuvisemea vizuri vitu vyote vinavyofanywa chini ya uongozi wa Magufuli, kwa sababu baba yetu Magufuli ndiye mzalendo ambaye, yani ndio mtu ambaye ameweza kuonyesha kwamba yeye ni mzalendo kwa kiwango gani, na ndio tunamuiga sasa saizi wote sisi kwamba tuwe wazalendo kama Mheshimiwa Rais. Mali ya umma itumike kwa kazi za umma, watu wote wanufaike. CCM oye! Wanawake oye! Tunaelewana kina mama eh? Tumuombee sana rais wetu Magufuli. Mungu ametupa, ni bahati yetu. Kuna watu nchi zingine kama Zambia, Malawi na nchi zingine zote zinazotuzunguka wanamtamani kupata mtu ambaye yani moyo wake unawaza nchi yake, anaipenda nchi kuliko kitu kingine chochote. Sio kazi nyepesi. Kwa pia tumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini pia kuna fursa ambazo zipo kina mama. Unajua tunakuwa tunaongea, watu wanaishi kama tunaongea utani utani. Pesa ipo kwenye halmashauri zenu, pesa ipo. Mimi natamani kipindi hiki cha uongozi wangu miaka mitano tuwe tunapata hata semina mbalimbali za kuonyesha namna gani mwanamke anaweza akajikomboa kutoka kipato cha chini kuja kipato cha kati. Inawezekana. Mimi Najua kina mama zangu nyie mnafanya kazi kwa bidii sana. Mngekuwa mnakuwa mfanyi kazi kwa bidii nyumba zingetushinda, si ndio? Lakini nyumba mmezitunza vizuri, watoto wanasoma vizuri, mambo ndani ya nyumba yanaenda. Hamwezi kushindwa kusema mpambane kufanya kazi za kuwaingizieni kipato. Halmashauri kuna hela nyingi, kuna 4% ambayo mnatakiwa kina mama mkopeshwe. Lakini wakati mwingine tukija kwenye taarifa mikoani unakuta zile hela hazijakopeshwa, kina mama hawana mwamko huo wengi, au wanakosa mtu wa kuwashauri wazifikieje zile pesa halmashauri. Kwa sababu tuongee ukweli, hauwezi ukaanza hewani, lazima uanzie sehemu. Hakuna nyumba inayoota juu, si ndio? Lazima uanze na msingi. Mimi nawaamini kina mama, naamini haya tunaosema tutakuja na mkakati wa pamoja chini ya uongozi wa UWT, tufanyeje angalau kujiinua mmoja baada ya mmoja. CCM oye! CCM oye! Kina mama oye! Tunaelewa na mama zangu eh? Natamani kuona kila mama anajawa moyo wa uthubutu. Natamani kuona kila mama anajawa moyo wa uthubutu wa kupambana aweze kuinua kipato. Inawezekana. Tujikaze moyo, tujipange, tutafute taarifa sahihi. Na mimi nitajitahidi kutengeneza mazingira kidogo kidogo, hata ya kutafuta wataalamu wa kuja kuwafundisheni, kuwaelekezeni, kuwatengenezeni fursa za hapa na pale. CCM oye! Kina mama oye!